Unamwona nani kuchukua tuzo hii ya mwezi wa 8?
Though hawa wengine wameonyesha kitu kikubwa, lakini kwangu mimi Slot anastahili.
Unaiona wapi timu ya Sunderland ambayo bado haijawa na ukubwa wake kwenye huu msimu?
Sunderland wamekuja, walipopanda ligi wakagundua kitu kimoja. Hatuwezi kusurvive kama hatuna wachezaji ambao wana experience.
Moja ya ligi ambayo imeanza kwa kishindo kikubwa, huwezi kuacha kuitaja ligi ya Uingereza EPL. Vilabu vingi vimesajili na vilabu vingi vimeanza kwa kishindo. Moja ya vilabu hivyo Liverpool, huwezi kumwacha Chelsea akiwa humo ndani, lakini pia Everton akiwa humo ndani. Kuelekea kwenye msimu huu wa EPL, baadhi ya watu wameendelea kuongea mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni tuzo ya mwezi Agosti ya kocha bora. Nani atachukua kocha bora na kocha bora wapi ambao wanapigania kuchukua tuzo hiyo? Endelea kusalia nasi. Hii ni FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa, akiwepo Benedict yuko hapa kwa ajili ya kukujuza yote, na hapa ni muda wa kimataifa zaidi. Tunarejea muda si mrefu. Yes, kama ilivyo kawaida tumeweza kurejea tena hapa hapa ndani ya Sport Recap, na kama nilivyokujuza ni upande wa kimataifa. Tunaenda kuangazia tuzo za mwezi wa 8 kwa upande wa ligi kuu ya Uingereza, ambapo hapa ni makocha wanagombania tuzo hizo. Katika top 3 nimeona moja ya makocha Kiepo ambao amefanya vizuri akiwa na klabu yake ya Liverpool, lakini pia nimemuona kocha Enzo na Chelsea yake, lakini pia nimemuona David akiwa na Everton yake. Hii top 3 nataka tuiongelee. Unamuona nani kuchukua tuzo hii ya mwezi wa 8?
Yeah, kwanza unaweza kusema ni makocha ambao wamestahili kwa mwezi Agosti. Wamefanya kazi nzuri sana ukilinganisha na timu nyingine yoyote. Kwa faida ya mtazamaji wako makocha wanne ambao wanawania. Kwa hiyo umesema top 3, basi tutajadili hao ambao wamenitajia top 3 ni kutoka Sunderland.
Huyo wa 4. Yeah.
Yeah, of course wamekuwa na wakati bora. Ukitazama tukianza na Enzo Maresca ambaye ameongoza Chelsea katika michezo mitatu. Katika michezo mitatu ameshinda michezo miwili, amepata sare mchezo mmoja. The same same to the Everton ambaye ni David Moyes ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri pia. Lakini pia unaizungumza Liverpool chini ya Arne Slot. Sasa ukiangalia hali jinsi ilivyo, unaweza kusema Slot hana mpinzani ambaye anaweza kumzuia kutoa hii tuzo. Amekuwa na wakati bora, michezo mitatu ya ligi yote ameshinda yote mitatu. So unaweza kuhisi kwamba though hawa wengine wameonyesha kitu kikubwa, lakini kwangu mimi Slot anastahili zaidi kuwa kocha bora wa mwezi.
Kigezo kipi sasa, ni kushinda tu mechi tatu hizi za mwanzoni, ama wanaangalia kigezo kingine? Kama ni ushindi, kwa nini Chelsea hajapewa? Hajapoteza mchezo, yani tumwangalie kocha Enzo ambaye kashinda miwili, amedraw moja. Tuangalie amedraw na nani, na timu ambayo bado inasumbua vilabu vikubwa. Hapo inakuwaje?
Sasa wewe utofauti wako ndio umedraw, mwenzako ameshinda michezo yote mitatu. Ndio utofauti jinsi ulivyo. So kwangu mimi ninaamini makocha wengine wamefanya bora sana, yaani wamefanya vizuri, na mimi niseme tu ukweli, hiki ambacho tunakiona kwenye mwezi wa Agosti, pengine kati ya hawa makocha watatu ambao tunawataja kwa mwezi Septemba anaweza akaa kocha mmoja au wawili ambao akarudia tena kwenye list ambao wanagombania hizi tuzo. Niamini mimi.
Unamwona nani sasa hapo?
Yeah. Yaani katika hawa makocha watatu ambao anaweza ku maintain hiki kitu kwa mwezi unaokuja, pengine anaweza akawa ni Enzo Maresca au Liverpool, Arne Slot. Lakini sina uhakika kama David Moyes ataendelea kushikilia hivi na Everton.
Ataendelea.
Lakini David Moyes pia ni mtu ambaye anapaswa kupongezwa sababu amembadilisha ghafla sana Jack Grealish, kutoka kuwa mchezaji ambaye alikuwa hawezi kuofa chochote, lakini amecheza katika michezo hiyo mitatu ameofa assist 4 za magoli ndani ya Everton. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu amekuwa na impact ya moja kwa moja. Yeah.
Umemzungumzia, umempa nafasi kocha wa Liverpool Ancelotti, lakini watu wengi wanahoji kwamba ukimwangalia kocha Enzo pia naye amefanya kazi kubwa ndani ya akiwa na Chelsea, na pia ameonyesha kiwango kikubwa kwamba watu wanaamini kile kiwango cha World Cup ile iliyoshiriki Marekani kule amekileta sasa hapa. Tuitazame sasa, tupe tathmini yako kwa hii michezo mitatu ambayo imechezwa mpaka sasa hivi ya vilabu mbalimbali kwenye ligi ya Uingereza. Hii ligi tunaiona wapi? Ama unavyoona hivi vilabu vikiendelea kupigania ile top 3 pale kwa makocha, ama watabadilika labda na vilabu vingine vitaingia Kwenye kunyang'anyia hii tuzo?
Ya, unajua ndio maana nimekuambia kwamba mwezi unaofuata pengine kuna kocha mmoja au wawili kati ya hao wanne ambao wametokea Agosti ndio ambao wataweza kuonekana katika mwezi unaokuja. Nimekuambia hivi kwa sababu hata wakati ligi inaanza ukiitazama Spurs ya kocha Thomas Frank ulikuwa unaiona Spurs ambayo unasema kabisa hii Spurs ni tishio sana. Pengine tunakwenda kushuhudia timu ambayo ni tishio, lakini wamekwenda wakadondosha alama. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hakuna EPL inaweza kusema ameset hiyo standard, huwezi kuitabiri kienyeji yenyeji. Yaani huwezi tu ukaja ukaamka asubuhi ukasema huyu atadumu, huwezi. Unajua kwa huku Tanzania kwa mfano kwenye ligi yetu. Ya, kuna wakati unaweza kusema tu kocha Yanga bwana atashinda tu miezi hii mitatu yote. Atapokezana na Simba tena, zikirudi sana Simba, Yanga, Azam, Singida labda hivyo. Na ukitaka kugundua wakati ambao hizi timu zetu za hapa Tanzania huwa makocha huwa wanashinda ile kocha bora wa mwezi, basi mwezi huo wakubwa walikuwa na shughuli za kimataifa. Kwa wakacheza wao tu, yeye akaonekana ya huo ndio kweli.
Yes.
Yaani huo mwezi basi wakubwa walikuwa busy na shughuli za kimataifa, wakacheza wao tu, afu mwisho wa siku ndio wakawa kocha bora.
Unaiona wapi timu ya Sunderland ambayo bado haijawa na ukubwa wake kwenye huu msimu?
Sunderland bwana, wale wana biashara yao binafsi na tuzungumze ukweli. Sunderland wamekuja walipopanda ligi wakagundua kitu kimoja. Hatuwezi kusurvive kama hatuna wachezaji ambao wana experience. Nenda pale. Kuna wachezaji wengi ambao wana experience, yuko Xhaka. Lakini yuko bwana mdogo Simon Adingra ambaye ametokea Brighton, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast, ambaye watu walikuwa wanamtazama kama ni miongoni mwa wachezaji ambao wana wakati bora sana wakiwa na Brighton. Lakini wameweza kupata usajili wake, yuko ndani ya Sunderland. Kwa hiyo ukiangalia krimu ambayo Sunderland wamekuwa wakitengeneza inakupa picha kwamba msimu huu maybe hawataweza kumaliza top 6, sijui top 5, sijui top 4, lakini kuna hali fulani ya ushindani wanaweza kuionyesha na anawapa nafasi bora ya kuweza kudumu kwenye ligi.
Tumalize kidogo. Upande wa mchezaji, nani mchezaji bora wa mwezi Agosti kwako?
Mwezi Agosti umekuwa mzuri kwa baadhi ya wachezaji EPL, na bila shaka kuna baadhi ya wachezaji watakuwa na wakati bora sana, lakini baadhi ambao naweza nikasema wanaweza wakawa na wakati bora sana mwezi huu. Kwa haraka haraka, mbona mmoja.
Mmoja. Yaani ndo kama tunamalizia muda haututoshi. Unampa nani sasa ituzo ya mwezi Agosti?
Hapo umenibana, nataka mmoja.
Tutamuongelea kipindi kijacho, ila kwa sasa hivi naomba unipe mmoja tu.
Bryan Mbeumo anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi Agosti. Yeah.
Sawa, Kiepo kamtaja mchezaji wake bora, lakini amemtaja kocha wake bora katika mwezi Agosti kwenye ligi ya Uingereza. Na wewe una maoni gani na unataka mchezaji gani wako awe ni mchezaji bora mwezi Agosti? Utatutumia komenti yako hapa hapa kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii. Tunatamatisha hivyo kwenye upande wa Sport Recap. Hii ilikuwa ni upande wa kimataifa zaidi. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Kiepo Benedict alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi.
He, wametoka wapi hawa?
Mimi natokea Moshi.
Mimi natokea Mwanza.
Mimi natokea Zanzibar.
Mimi natokea Arusha.
Mimi natokea Singida.
Wamefuata nini hapa?
Matokeo yao yalinivutia sana.
Mimi nimekuja kukuza kipaji changu cha muziki.
Natamani kuwa mwanasayansi bora na hapa nitapata majibu.
Nimekuja kutimiza ndoto ya kuwa mwanasoka bora.
Aha, kumbe hata wewe unaweza kumsaidia mwanao akatimiza ndoto zake kwa kumleta shule ya Fountain Gate Dodoma. Hakuna asiyependa kitu kizuri bwana.